Ya habari. Maaskofu wa Kanisa Katoliki wameomba viongozi wenye maamuzi serikalini kufanya maamuzi magumu na ya busara juu ya hali ya kisiasa inayoendelea visiwani Zanzibar ili kuimarisha amani inayoonyeshwa na Watanzania. Wito huo umetolewa jana na Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mwanza, Mhashamu Tadeusi Ruwaichi, katika misa takatifu ya kumsimika uaskofu wa Jimbo la Mtwara Titus Mdoe, misa ambayo imehudhuriwa na maaskofu mbalimbali nchini. Katika mahubiri yake mbele ya waumini na viongozi wa serikali wakiongozwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Ajira, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama, Askofu Ruwaichi alisema licha ya upande wa Tanzania Bara kufanya uchaguzi kwa amani, upande wa visiwani hali siyo shwari, hivyo kunahitajika maamuzi ya busara.
Naomba kwa pamoja tuone jukumu letu kubwa la kuliombea taifa letu, kuombea nchi yetu na kuhakikisha kwamba kila mmoja atambue jukumu lake kubwa la kushiriki kujenga mazingira bora yenye amani katika taifa hili. Tumetoka kumaliza uchaguzi mkuu na kwa mara ya kwanza uchaguzi huo na hasa Tanzania Bara umeisha kwa amani, haijapata kutokea.
Zanzibar pakiwaka na bara hapata kuwa shwari. Ombe Mungu atuepushe na shari, atuepushe na fujo, atuepushe na mafarakano ya yoyote yale yanayoweza kudhuru usitawi wetu, usalama wetu na maendeleo yetu. Naomba niwaombe kwa jina la Mungu wale wenye dhamana ya taifa wathubutu kufanya maamuzi magumu, lakini maamuzi muhimu kwa ajili ya usitawi wa Tanzania.
Ninawashukuru sana kunipokea. Mimi naomba leo hii ninaposimama hapa pamoja na kwenu nyinyi waamini wote wa Mtwara, ninaahidi kabisa kwa moyo wa dhati kushirikiana na nyinyi kama askofu. Mimi kama ilivyo kwa mchungaji, sitatumikia wale 99 tu, bali nitatumikia hata yule mmoja ambaye atakuwa amekwenda kombo. Nitakuwa mtumishi wa wote.